Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Omar Dendego amewapongeza Halmashauri ya Manispaa ya Singida kwa kupata hati safi ya ukaguzi wa mahesabu. Pia akawahimiza halmashauri hiyo kuendelea kukusanya mapato mara mbili ili kuelekea safari ya Singida kuwa jiji.
Lakini generally ni wapongeze kwanza kupata hati safi. Kupata hati safi ni hatua kubwa na tunahitaji sana kupongezana kwenye hilo. Lakini kipengele cha pili ambacho kwangu mimi ni mwiba wa moto ni ukusanyaji wa mapato. Malengo tuliyojiwekea tumetimiza zaidi ya 100%. Hongereni sana. Lakini kwa maana ya darasa hili mlionipa leo, ina maana tuna malengo ambayo lazima yaongezeke, ikiwezekana mara mbili, na uwezo nimeuona na fursa ya kukusanya ya hicho mnachokusanya mara mbili nimeiona. Hawa wote waliokuja manispaa kwa mujibu wa utumishi wa umma ni viongozi, ni watu ambao wana experience ya kutosha, ni watu ambao wameaminiwa na wenyewe wanajua hilo. Lakini sasa sijui mmefika manispaa mnataka kulewa kwamba tumeshafika mwisho. Bado sisi Singida manispaa hatujafika mwisho. Mwisho wa manispaa ni kutoka kwenye manispaa kwenda kwenye jiji. Uongo kweli? Na hiyo ndio ndoto kwamba tutoke na sisi kuitwa manispaa ya Singida tuende kwenye jiji la Singida. Sasa moja ya mambo ambayo yatatupeleka huko ni kuhakikisha kwamba tunasikiliza ya wale wanaotushauri, tunasikiliza viongozi wetu na tunatenda kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa na nchi yetu. Kwa hiyo mimi niseme leo ni darasa zaidi. Nawatakia heri, lakini nitatenga kabisa siku nzima ili tuweze kukaa nisikilize yale ambayo yanawasumbua, na nitakuwa na katibu tawala na timu yangu yote ya RS mkoa, ili tukitoka hapo kwa pamoja twende manispaa tukapindue meza. Mapato mara mbili, tunaanza safari ya pamoja kuelekea kwenye jiji la Singida. Inawezekana kila mmoja wetu akichukua hatua.
Aidha, akawataka wakuu wa idara ndani ya mkoa huo kuhakikisha hawazalishi hoja zingine.
Lakini tumekubaliana kama mkoa, na nyinyi nasisitiza hapa, hoja zote za zamani mwisho wake ni kota ya kwanza 24 25, lazima tuwe tumemaliza. Lakini tutakapomaliza hapo, nje ya hoja za kisera hakuna kuzalisha hoja nyingine. Kwa hiyo wakuu wa idara, nalisema hili kwa msisitizo, hakikisha kwenye idara yako hautuzalishi nini hoja. Hatutaki kuona hoja hapa.
Naye mstahiki meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Singida Yagi Kiaratu akawaagiza madiwani wa manispaa hiyo kuendelea kusimamia miradi na kuzingatia ubora wa fedha zilizowekwa.
Pia lazima tusimamie miradi, tutengeneze miradi yenye ubora kwa kuzingatia thamani ya fedha, lakini na utaratibu mzima uliowekwa. Leo hii tunapoongea tumepata bilioni 1.9 za SEQUIP kwa maana miradi ya sekondari, lakini tuna milioni 462 mradi ya boost kwa shule za misingi. Sasa tuanzie hapo. Serikali imeweka fedha nyingi hapo, bilioni 2 na point ni nyingi mno. Sitegemei kwenye miradi hii yatajitokeza hayo yaliyotokeza, sijui mazingira au viashiria sijui vya nini, hapana. Sasa miradi hii ndio itakuwa kielelezo cha kwamba sisi tumebadilika au bado tunafanya biashara kama kawaida. Kwa kila mtu arudi akaangalia utaratibu. Na mkurugenzi, kabla kuanza miradi hii, watu wote wanaohusika lazima wapewe taarifa. Waheshimiwa madiwani wapewe taarifa, kwako kuna mradi 1 2 3. Bodi C zitaarifiwe ili zisimamie. Na user department wapewe mwongozo wa namna ya kutekeleza miradi hii ili tusirudie makosa ambayo yamerudia wakati huu. Tumekubaliana kwamba tunakwenda kubadilika, na kubadilika maana ni kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na utaratibu ambao tumejiwekea. Kwa hiyo sasa nategemea kuona mabadiliko. Na uletaji wa hoja hizi kwenye kamati za fedha, nimesema muongeze na kipengele cha nani amesababisha hoja hii, ili na yeye atusaidie kutuambia kwa nini hoja hii imetengenezwa, lakini kwa nini haifutiki. Kama haifutiki, maana yake kulikuwa na upotevu na uvunjifu mzima wa sheria katika eneo hilo. Kwa mkurugenzi muangalie pia. Mtu unapopewa kazi yako, unapopeleka wasilisho lako, lazima ulipitie na uhakikishe linaendana na yale yaliyokusudiwa kwenye vikao vingine. Lakini kama ambavyo tumekubaliana, hizi hoja 20 kama nilivyosema kwenye kamati ya fedha zirudi zikagawanywe kwa department husika.
Na mpeane muda maalum mpaka kamati ya fedha inayokuja, ambayo tumekubaliana kwamba ajenda za ukaguzi zitakuwa za kudumu, mpaka kamati ya fedha inayokuja tu tumeona mwanga wa kuzifuta hizi hoja, na itakapokamilika tarehe 30 Septemba hoja zote ziwe zimekwisha, na sasa hatutahitaji tena kuongeza hoja. Nimwombe mkaguzi wa ndani atusaidie sana katika haya maeneo. Kabla hajaja mkaguzi wa nje, basi tu tumeshaanza kujipima na kuona sisi tunaendaje na kuanza kuzifuta hizo hoja mapema zaidi.